Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumekucha na makucha yake. Kumekucha na makucha yake. Wanasema bwana, vita ndo kwanza bado ni mbichi. Vita ndo kwanza bado ni mbichi. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady, tuko na hiki kisa bwana ambacho kiliweza kutokea siku ya jana la Shakibu pamoja na Zari Boss Lady, ndoa yao kuonekana bwana imevunjika vipande vipande, na chanzo kikubwa wanasema ni video ambayo Diamond Platnumz aliposti akiwa na Zari Boss Lady. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingine nyuma ya pazia ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari ambavyo vilimfanya Shakibu aweze kumind kuchukia. Kwa hiyo Shakibu akawa amedelete picha zote za Zari Boss Lady kwenye akaunti yake Instagram, lakini pia Zari naye akajibu mapigo kwa kufuta picha zote pia za Shakibu kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa Zari kwa vile si mtu wa kukopesha mambo, ameona kufuta picha haitoshi, bali pia akaenda kwenye akaunti yake Instagram pia akamwunifollow na kumpiga block Shakibu. Akamwunifollow na kumpiga block Shakibu. Sasa hivyo ukipita kwenye akaunti ya Zari Boss Lady, ukiangalia pale jina la Shakibu kwa watu ambao Zari Boss Lady kawafollow, jina la Shakibu halipo. Mara ya kwanza alikuwa amemfollow, lakini kwa sasa hivi kamwunifollow, halipo jina lake. Kampiga pini, kampiga bloko na kamuondoa kabisa katika maisha yake. Na Zari Boss Lady hapa bwana, baada ya kuwa amefanya hicho kitu, nikataka kujua je, labda kuna tujumbe fulani fulani ambato katuposti tu vidongo vidongo, lakini hapa naona sioni. Sioni hapa tu anasema kwamba work flow, cause nobody is going to pay those bills and maintain the lifestyle. So hapa anasema kwamba jamani, nitakiwa kufanya kazi kwa sababu hakuna mtu yoyote atakayekuja kukulipia bills pamoja na vitu vya kuhakikisha maisha yako yanaenda mbele. Lakini pia hapa naona kuna picha zake, nadhani yuko kwenye kazi yake ya Young Famous and African, anapiga piga mapicha hapo na nini, unaona bwana. Lakini pia kuna nyingine tena anaendelea kuposti, akaposti pia kwamba registration kwenye chuo chake cha Brooklyn City College zimefungwa, kwamba closing soon, kwamba zinafungwa hivi karibuni. Kwa maana yake labda chuo kimejaa. Nasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kilianzishwa mwaka 2008 mpaka leo ni miaka 16. Okay, so hapa anaposti tu Brooklyn City College yake, hana shida mdada wa watu. Lakini pia akaja akaposti video kwenye Insta story. Anasikiliza hiyo ngoma. Zari mbona kama jamani anatuchanganya? Au yeye na Diamond wamerudiana nini? Ameposti bwana akiwa anasikiliza hiyo ngoma. Anaposti akiwa anasikiliza hiyo ngoma ya kwake Diamond Platnumz. Ana enjoy kweli kweli. Hapa bwana ni anafanya tangazo pia la kuchukua selfie through Samsung. Kama ambavyo tunajua ni ambassador wa Samsung. Zari Boss Lady anakuambia miaka yote anatumiaga Samsung. Hakunaga simu nyingine ambayo anatumia tofauti na Samsung. Unajua zile. Kwa hiyo yes, amemuondoa na hakuna kitu tena kati ya Zari pamoja na Shakibu. Tuangalie jamani jana alivyofuta picha zake. Lakini pia huku chini bwana pia napopote kaweza kuondoa picha za Shakibu zote. Kwa hiyo manake ni titi for tat. Wamefutiana manake wote picha. Shakibu kafuta picha za Zari, Zari kafuta picha za Shakibu. Hebu tuzungumze, unahisi ni nini sababu? Je, sababu ni hii video ambayo Zari Boss Lady leo ameweza kuiposta akiwa na Diamond? Au sababu ni nini nyingine ambayo wewe unahisi kwamba itakuwa imesababisha hawa watu waweze kutengana? So tukipita hapa, wacha niwapitishe tu kwa haraka haraka, tuweze kuona kama kutakuwa na picha zozote za Shakibu hapa kwa Zari Boss Lady. Kama ambavyo naona kuna kabisa mzee. Yani ni hakuna kabisa mzee. Kama ambavyo naona hapo, huyo ni mtoto wake. Kama ambavyo naona ni mzee. Hapa ni kipindi kile ambapo Yuko kwenye ile Zari is All Right party kule Uganda. So unaweza ukaona hapo kwamba amebakiza tu hizi akiwa na Tanasha Donna Oketch, lakini zile akiwa na Shakib kaziondoa. Kabakiza tu akiwa na Tanasha Donna Oketch kwenye lile tukio la Zari is All Right party, lakini akiwa na Shakib kaziondoa kama ambavyo unaona. Watu walikuwa wametabiria bwana kwamba bwana Zari hapa takaa na huyu mwanaume miaka yote na nini watazikana da, lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi bwana. Sasa hivi akabakiza bwana hizi hapa. Naona namuona hapa Shakibu huyu hapa. Shakibu. Oh, hii hapa. Hizi sijui kazi sahau. Sijui atazipitia baadaye kuzifuta. Sijui vipi. Naona bwana huyu hapo. Huyu hapo. Hizo bwana kazibakiza bwana. Tena picha kali sana hizi. Picha moja kali sana bwana. Kazibakiza, kazisahau nadhani. Atarudia labda kuzifuta. So hizo hapo. Hapo hamna chochote hapo wazee. Huku hamna chochote huku ambacho Zari Boss Lady kakibakiza cha Shakibu. Hakuna chochote mzee. Huku hamna chochote ambacho Zari Boss Lady kakibakiza cha Shakibu. Hakuna chochote hapa. Hapa hakuna chochote hapa, hakuna chochote hapa. Kama ambavyo unaona hapo. Nadhani unaona mwenyewe kabisa hapo. Hapo mzee hakuna Shakibu hapo wala nini. Shakibu yani ameweza kuondolewa. Niambie, wewe unadhani sababu ni nini bwana? Nini chanzo cha Shakibu pamoja na Zari kuachana? Unadhani ni nini chanzo ambacho kimesababisha hawa wawili kuachana? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Unadhani nini chanzo, nini sababu ambayo imefanya hawa watu wakaachana? Nini chanzo kikubwa? Au ni kiki? Labda wanataka kuachile Netflix na nini labda.